Siku njema ni hii. Karibu sana. Yes, karibu, karibu sana. Tupo na mkasa wa kipekee sana katika msimu huu, msikilizaji, wa ndugu yetu anaitwa Arone. Tumezidi kupiga hatua, tumezidi kuyasikia mengi ambayo ndugu yetu Arone akienda kushare pamoja nasi, hata mimi leo na kujuza ya leo. Na leo tupo hapa tunakamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Arone. Tumeenda nao muda sasa, sasa ni muda wa kuhitimisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Arone. Karibu tuhitimishe pamoja. Kumbuka haya ni maisha halisi ya kweli ndugu yetu anapitia, unayaleta kwetu nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Tulishia ndugu yetu Arone akitueleza habari ambazo zilisikitisha moyo wake. Anasema ni kweli nimefanya mambo mengi katika maisha yangu kabisa. Ni kweli nilikutana na mwanamke ambaye alionyesha kunipenda. Nilitumia hiyo nafasi na nikapata mali ambazo zimeniwezesha sasa kimaisha naendelea vizuri. Ninapoelezwa kuhusu yule mwanamke aliyeniwezesha mimi, hali yake kuwa mbaya kibinadamu, katika hali ya kawaida sikujisikia vizuri. Arone anatueleza alipoweza kushare na brother wake na kumweleza hayo, na brother akamuuliza unajisikiaje? Akasema sijajisikia vizuri, sijajisikia vizuri. Ninaambiwa amelemewa na madeni. Ninasikia alikutwa amekonda sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Arone. Nini ambacho atakifanya Arone baada ya kupata taarifa hii? Karibu leo tuhitimishe pamoja mkasa wa mpendo wetu anaitwa Arone.
Ripoti ya leo, ripoti ya leo. Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Arone anatueleza haya katika safari yake ya maisha. Arone anasema, mimi Arone ninayakumbuka haya. Tulipopata nafasi ya kuzungumza na brother, kumbuka hapo mimi tulishaenda kwa yule mganga, mganga akatueleza mambo ambayo yakatuvuruga kabisa, na bro akasema kwamba kuna jambo hatuwezi kukaa kimya, na kikubwa tulikuwa tunafuatilia majina halisi ya yule mwanamke, yani yule madam. Je, yale ni majina yake halisi kutokana na mkanganyiko wa mambo yalipotokea kule kwa mganga, kwamba majina anayompa yeye anasema kwamba lile jina nampa halihusiki, na wakati mimi najua kabisa kwenye akili yangu kwamba kuna mtu mimi kwenye maisha ambaye ninahisi kwa namna moja ama nyingine niliwahi kumuumiza. Kwa hiyo ninamjua kwa namna ambavyo ninajua maisha yangu, lakini yeye anasema huyo sio. Ndipo ambapo bro akasema au sikute hilo sio jina lake, kama ni jambo linahusisha majina. Sasa nilitaka kwenda kujua hilo, lakini taarifa niliyoipata haikunifanya niweze kufuatilia zaidi kuhusu jina. Arone anasema nakumbuka nilitafakari sana, na bro aliniambia unajisikiaje? Yaani hebu niambie unajisikiaje? Nikamwambia nasikia ndani yangu kama nataka kujua anaendeleaje. Bro akaniambia wazo zuri, wazo zuri. Sasa unawezaje kupata taarifa zake? Nikamwambia labda nirudi tena kwa yule mtu. Yaani nirudi na maana kwa huyu dada aliyenipa hizi taarifa nimuulize zaidi. Manake yeye anasema hadi kuna mtu alikutana naye akaongea akampiga hadi na picha. Japo yeye anasema hiyo picha hana. Lakini ni mtu ambaye anaonekana ni mdhaifu, lakini ni mtu ambaye anaonekana hana furaha. Arone anasema nilichukua hatua nikamcheki yule dada nikamwambia samahani na kusumbua. Ningependa tuonane, lakini naomba tu nikushirikishe kwa sababu inaweza ikawa ni mwendelezo wa yale ambayo tulizungumza. Unajua siku zile uliongea kikubwa sana. Uliniambia kwamba kuachana sio uadui. Unakumbuka uliniambia maneno. Nilipoondoka niliona kweli kuachana sio uadui, na nikaguswa sana na vile ambavyo uliniambia kwamba huyu ni mtu ambaye anaonekana anapita kwenye situation na madeni aliyokuwa mzonga. Nikaguswa, natamani hata kupata sasa Namba zake, yani kama kuna namna naweza nikapata mawasiliano yake. Akasema mimi hizi nilisikia story, labda yule mtu ambaye alikutana naye ndo huyu ambaye labda yeye anaweza akakupa taarifa zaidi, lakini mimi ni story tu nilisikia, kwa hiyo sijawahi kuwasiliana naye. Nikamwambia basi naomba unisaidie uniunganishe na huyo mtu ambaye alikutana naye. Akaniambia poa, basi ngoja mimi niongee naye halafu nitakupa feedback. Nikamwambia nakutegemea na kusubiri. Aroni anasema kweli nikasikilizia yule msichana alinipigia akasema nimeongea naye, chukua hiyo namba zungumza naye. Nikamwambia asante. Kwa hiyo nikampigia huyu ambaye alikutana naye na nikamueleza, nikamwambia unajua huyu alikuwa ni girlfriend wangu. Kuna misunderstanding kati yetu zilitokea ambazo zikatufanya tukatengana. Sasa nilipewa feedback na huyu ambaye amekupa taarifa kuhusu mimi na kwamba yanapita kwenye situation fulani, madeni na nini, nikaona na sababu hata ya kuweza kujua anaendeleaje, kwa sababu toka tulipoachana mimi sijawahi kujua yuko wapi. Akasema ni kweli mimi nilikutana naye, na akanitajia mahali ambako alikutana naye. Anasema unajua nilikuwa nimeenda kule na project fulani. Kwa sasa kuna usafiri ambao nilikuwa nikitumia nikiwa huko. Sasa huyo mtu ananiendesha, yeye ndo anajua maeneo. Kwa hiyo tunapita, yani ghafla nikaona nimekutana na mtu ambaye namfahamu, lakini sikupata kumbukumbu za haraka kwa sababu amebadilika sana. Yani yule madam machachari, madam mfanyakazi, madam mwenye kujipenda, yani amekuwa yani mdogo, amepungua sana. Lakini niliweza kumkumbuka. Tukarudisha gari nyuma, nikamsalimia. Bahati nzuri akanikumbuka, tukasalimiana, na ndo nilimpiga hiyo picha. Nikamwambia wish hata nione hiyo picha. Akasema tu usijali. Kwa hiyo niliongea naye mambo mawili matatu ambayo tulishare. Inaonekana mambo yake pia hayakwenda vizuri, yani tofauti na matarajio. Lakini kikubwa ambacho naona kinamtesa ni madeni. Hicho ndicho ambacho kinamsumbua. Nikamwambia sasa unaweza ukanipa namba zake, maana najua lazima mlibadilishana namba. Akasema yes, tulibadilishana namba, lakini nikwambie mara nyingi mimi napiga namba ipatikane. Yaani naweza nikampata mara moja, nikakaa tena nisimpate, hata nikamuuliza mbona nikikupigia mara nyingi unakuwa upatikani? Aliniambia mara nyingine anakuwa anaenda huko kwenye mambo ya kilimo. Lakini siku moja akaniambia kuna muda ukinikosa, akanipaga namba ya huyu kaka. Nilishawahi kumtafuta mara moja, nikaongea naye, akaniambia yule mtu ameenda shamba. Ina maana huyu mwanamke alivyoenda huko alianza kujihusisha na mambo ya kilimo cha kisasa. Yaani ndo anavyonieleza hapa kwamba anajaribu na huko pia. Nikamwambia basi mimi nisaidie vile ambavyo unaweza, kama nikupata namba zake ni sawa, yani namna ambayo wewe utaona itakuwa ni sawa, mimi naomba unisaidie ili angalau nikutane na huyu mtu, kama tunaweza tukafanya kitu nikamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Akasema sawa, basi haina shida. Mimi tulivyoongea na yule, unajua nilijaribu kuipiga ile namba sikuipata, lakini kwa sababu wewe unaweza ukaijaribu mara kwa mara, ngoja mimi nikupe hiyo namba, akati pia nikiangalia mchakato wa kukutumia hiyo namba nyingine, lakini chukua kwanza namba yake. Kweli bwana, akanitumia namba yake, lakini hakuishia hapo, akanitumia picha. Aroni anasema, yani naweza nikasema kuna mengi nimejisikia vibaya. Nikwambie, nilipoiona picha ya madam nilijisikia vibaya. Ulishawahi kuwa na mtu unamuona ana mwili, ana afya, alafu huyo mtu akapungua, tena kupungua inaonekana ni kwa kukongoroka, yani hadi namuona amekuwa na sura ndefu, yani amepuputika. Hii ni picha naona mpaka niulize huyu ndio yeye. Inaonekana sasa alimpiga akiwa kama yani hajajiandaa kupigwa picha. Inaonekana ni zile picha kwamba ngoja nibaki na picha ya huyu mtu nimekutana naye barabarani, si unajua ile mtu kwamba mbona kachoka, ngoja nipige picha nikawaonyeshe watu nimekutana naye, yule aliyekuwa anajifanyaga madam, yule aliyekuwa anajifanyaga ana hela, yule aliyekuwa anaendesha magari makubwa, angalia leo, angalia alivyoisha. Sasa mimi nasema tu mfano, lakini alimpiga picha, inaonekana sio kwamba alimuandaa au sio kwamba walipiga wote, na maana ni picha kama aliibia hivi katika kupiga. Hakika nakwambia huyu mtu ameisha.
Amechakaa, yani amepuputika. Nilivyochukua ile namba moja kwa moja nikapiga ile namba ipatikane, nikapiga ile namba ipatikane. Piga sasa, na yeye alishanipa, kwa sababu alishanipa tahadhari, yani alishanieleza kwamba hii namba bwana, mara nyingi mimi napigaga haipatikani, lakini kwa sababu utaipiga mara kwa mara unaweza ukaipata. Nikatuma message, lakini nilimtafuta bro. Nilimtafuta bro ili tuzungumze naye. Yes, nilimtafuta brother ili tuzungumze naye, nimueleze hiki ambacho mimi hapa nimekiona. Nilimuonyesha picha. Yeye mwenyewe bro akaniambia, wewe huyu madam? Nikamwambia ndio huyu. Akasema hamna bwana, sio yeye. Nikamwambia ndio yeye. Yaani hii picha ndio nimerushiwa. Akasema hamna bwana, hizi mbona kawa hivi? Nikamwambia sijui. Sijui. Kwa kweli mimi pamoja na bro tukaona sio sawa. Mpigie sasa, mpigie na mwambie yani hii namba ipatikane. Nilipo ile namba nilipiga siku tatu. Hivi unajua unapiga simu mchana, unapiga, unapiga tena, unapiga tena, unapiga tena, unatuma message, unapiga tena, unapiga tena. Nikamrudia yule mtu nikamwambia, nikwambie basi tufanye ile alternative uliniambia, kwa sababu hii namba haipokelewi, yani haipokelewi, haipatikani kabisa. Akaniambia sawa, ngoja basi nikutumie hii, hata hii namba pia mimi nimejaribu pia haipatikani. Ile namba ambayo aliniambia kwamba alimueleza kwamba akimkosa awe anampigia yule, kwa sababu kuna muda anakuwa yuko shamba. Yes. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Aaron. Aaron anasema mimi nilimwambia bro basi tuendelee kupambana, lakini hapo nilikuwa nimemuuliza yule dada, je, unaweza ukanieleza mahali ambako ulikutana naye? Akaniambia sasa huyu inaonekana na yeye alikuwa anapita, hata nikisema nikuelekeze mimi naweza nikakuelekeza, lakini nikana ni mahali na yeye alikuwa anapita, kwa sababu nilimuuliza unaishi maeneo haya, akaniambia hapana. Ndicho alichonijibu, na sikutaka kumuuliza sana kwa sababu kumbuka nilikutana naye barabarani, kwa hiyo sikuwa na time ya kumhoji maswali mengi, lakini kwa sababu tulibadilishana namba niliamini naweza nikajua mengi, lakini ndo kama ninavyokuambia mara nyingi huyo mtu hapatikani. Lakini siku moja aliniomba nimtumie hela kidogo ya kula, unaona, na akasema tena hajaniomba mara moja, yani mara kadhaa. Ni mtu ambaye anaonekana anakwambia ni leo nimeamka siku haieleweki na nini na nini, kwa hiyo nimeshamtumia hela mara kadhaa. Gani? Kwenye namba yake. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Aaron katika siku njema ya leo. Aaron anasema basi haya ni yale ambayo nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Tuliendelea kupiga simu, niendelea kupiga simu, nikapiga simu, ikapita wiki mbili, huwezi amini, zile namba zote hazipatikani. Yani hazipatikani. Bro akawa ameshanitafutia mtu mwingine niende nikamuone, ambaye huyu alikuwa ni mganga mwingine. Sasa mganga ilikuwa tunatoka tunaenda kwenye mkoa mwingine. Kumbuka mimi nimesongwa na mambo. Nimesongwa tangu kifo pia cha mke wangu na mtoto, nimekuwa siko sawa. Nimerudi kwenye mishe za kazi, lakini naona kama kuna vitu vimepungua kwangu vikubwa sana. Sina raha, sina amani kabisa. Na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa mfano taarifa yule dada aliniambia tangu siku zile, ile picha nilivyoiona, yani ile picha nilivyoiona ile, nikabaki nakumbuka vitu ambavyo aliniambia. Akaniambia tuuze gari, niko kwenye madeni sana, nisaidie basi tuuze hata hii gari nipunguze madeni kwa sababu yananilemea. Lakini mimi kwa sababu niliamini kwamba hivi vitu vyote ambavyo amenipa ni miliki yangu, hawezi akauza chochote, na kwa sababu vyote vinasomeka kwa majina yangu, so akapambane na maisha yake, yani asinihusishe madeni yake.
Lakini ni kweli sehemu kubwa ya maisha ya mwanamke, ina maana kukopa kwingi alikopa kwa ajili yangu. Kumbuka amenifungulia garage. Kuna watu ambao wanafanya biashara wanaelewa hivi nikisema, lakini mtu akakufungulia duka la spare la magari. Kuna mtu hapa ananielewa, akitaka kufungua duka la kisasa, location nzuri, unafungua duka la spare za magari, gharama yake ni shilingi ngapi? Lakini ina maana huyu mtu tunazungumza kuhusu maisha, msikilizaji, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, na leo tuko hapa tunakamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Aaron katika siku njema ya leo. Aaron anasema haya nimeyapitia mimi katika safari yangu ya maisha. Najua. Aaron anasema kwenye maisha tunakutana na mambo mengi katika harakati zetu za utafutaji. Kweli tunatafuta, tunatamani tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Wakati mwingine mambo yanakuwa magumu sana katika mapambano yetu, lakini wako watu wanasimama, wanainuka pamoja nasi wakionyesha upendo wa dhati kwetu. Wanasema nakupenda, nakupenda, na wewe unajua kabisa moyoni humpendi, humuhitaji na huna sababu ya kuwa naye, lakini unachosema nitakuwa naye kwa sababu nitakuwa naye ili anivushe katika situation niliyokuwa nayo. Nikishavuka hapa, basi mimi nitashika njia zangu bila kujali maumivu atakayoyapata mtu huyu ambaye amewekeza moyo wake, akili yake na mali zake kwako. Wewe unaondoka na unasema atajijua ni ujinga wake. Aaron anasema mimi ninazungumza haya, nazungumza nikiamini kuna mtu mmoja anaweza nikamsaidia kitu. Aaron anasema nyakati hizi zilikuwa ni nyakati za kupiga simu bila mafanikio. Nakumbuka nikiwa nimeshakata tamaa na kusema basi sasa, yani kwa mfano, yani si mtu ambaye ndo huyo alisema anaweza akanipa access ya kuzungumza naye, nimekosa. Yani huyu mwanamke inaonekana aliamua kwenda kuishi maisha mapya kabisa, na kikubwa ambacho alikuwa anapitia ina maana ni depression. Alafu mimi inaonekana sikujua mapito ambayo huyu mtu aliyapitia. Yani ni sawasawa wewe unamwacha mtu ambaye ulimpromise kwa mengi mazuri, na siku zote alikuwa anajua yuko na wewe, na akajijenga kwako, akajijenga akainvest kwako na akiamini wewe ni wa kwake, halafu ukamwacha. Wewe hapo si ndio umeacha? Ina maana ulishajiandaa kisaikolojia kwamba utasurvive, lakini yeye kwa sababu hakujiandaa, kuna mapito anapita ambayo wewe uliyemwacha huwezi ukajua yule uliyemwacha anapitaje. Mimi sikujua haya, lakini inaonekana alipita sana mpaka akachukia kazi, akajichukia yeye mwenyewe, akaona hana sababu ya kukaa mjini, akaamua afanyaje? Akaamua aombe likizo bila malipo, lakini inaonekana alianza kuuza vitu ili kuweza kufidia changamoto alizokuwa anapitia, lakini ikaonekana akaacha kazi. Na kuacha kazi inaonekana ni baada ya kuona kwamba kuna hela anayo. Unaona, kuna hela anayo, ataweza kufix hiki na hiki kitakaa sawa, lakini aende akakae mbali na mazingira ambayo labda yanamuumiza, aanze maisha mapya. Sikupata mawasiliano ya huyu mtu, sikupata mawasiliano ya huyu mtu, kwa sababu kupambana sio kama tulipambana tu kwa huyu, tukapambana, lakini sikupata mawasiliano yake. Aaron anasema siku moja niko tu na simu yangu, alinipigia yule mtu ambaye alikutana naye kwenye ule mkoa. Nikapokea, akaniambia wewe yupo hewani yule mtu ambaye aliniambiaga yule madam niwe nampigia, yuko hewani, hebu mpigie. Mimi nikapiga hapo hapo, nikampigia simu. Hii mambo poa, nikajitambulisha kwa majina, nikamwambia mimi ni rafiki na fulani, nilikuwa namtafuta hewani, nimemkosa kwa muda, ndo nikawa nimepata mawasiliano yako. Akasema ndo nimetoka kuongea na yule dada, nimemueleza pia kwa nini huyu mtu hapatikani. Nikamwambia ya ndo unieleze na mimi pia, maana nilivyo tu jua huko hewani nikasema nikupigie moja kwa moja. Akaniambia okay sawa bwana, huyu mtu hayuko hewani. Hayuko hewani, huyu mtu anaumwa sasa hivi, huu ni mwezi wa pili. Na hivi ninavyozungumza yuko hospitali. Yaani na sasa hivi anaweza akawa na zaidi ya mwezi amelazwa.
Lakini kuna miezi kama miwili amekuwa yuko sawa, amekuwa yuko nyumbani anaendelea kujitazamia, lakini kawa hali sio nzuri, akaenda hospitali. Shida nini? Akasema yani kikubwa alikuwa anashindwa kupumua, kwa anashindwa kupumua, kwa hiyo hawezi kurudi nyumbani. Unaona, kwa sababu msaada lazima upate hapo hospitali. Kwa muda wote huo yeye, kwa sababu inaonekana alikuwa na mapafu yake alipata shida, alipata fungus na nini. Nikasema okay, nikasema sawa. Na vipi lakini hali yake? Akasema siwezi kusema kwamba yuko vizuri, lakini tunazidi kumwombea Mungu, tunaamini kwamba Mungu atampigania, atatoka. Arone anasema nikamwambia ndugu yangu, sikufahamu tunaongea hivi kwenye simu, mimi nataka nije nimuone mgonjwa, unaweza ukanipa msaada ukanielekeza? Akasema sawa, haina shida. Nikasema sasa natamani hii namba iwepo hewani. Akasema ndio, ni mimi nilikuwa nina mambo mengi ndio maana sikuwa hewani, nilikuwa nimeenda sehemu ambako kuna mawasiliano. Nikamwambia naomba unisaidie, mimi nitaondoka mapema sana kesho. Akasema poa, haina shida. Arone anasema hapo hapo nikampigia bro, tukaonana na bro, nikamueleza bro, akasema unasemaje? Nikamwambia bro twende, siwezi kwenda peke yangu. Akaniambia sawa, haina shida. Kwa hiyo palipo pambazuka, yani ilikuwa ni safari moja kwa moja, tunaondoka mimi na bro tunaenda. Na kweli Mungu ni mwema, tulifanikiwa kufika, na uzuri huyu mtu aliendelea kupatikana kwenye simu. Tumefika mpaka tukakutana na huyu mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana naye. Nikamwambia naomba nipeleke hospitali. Akasema tu usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, utapata nafasi ya kumuona. Tukafika mpaka hospitali. Tukafika mpaka hospitali pale, akasema mmekuja, lakini changamoto ambayo sasa hivi ipo, huyu mtu bwana, kama nilivyokueleza awali, hali yake sio nzuri. Sio kwamba anaweza ongea, huyu mtu yuko ICU na amefunga kauli. Tulitazamana na bro, nikamwambia yani haongei? Akasema ya hatambui, yani hatambui anayeingia wala anayetoka. Nikasema haiwezekani. Vipi kwani mpaka huyu mtu yani alivyoona tumechoka, vipi mlikuwa mnataka kuzungumza naye chochote? Nikamwambia ndio, nilikuwa natamani hata nipate nafasi ya kuzungumza naye hata maneno mawili. Akasema labda sijajua, labda tuone, lakini ni hicho ndicho nachojua. Sijui daktari atasemaje, labda wewe ndio ukaongee, una maana utaongea mwenyewe, kwa sababu huyu mtu sio kwamba anaweza akaelewa chochote kwa hapa ambako amefikia. Arone anasema basi tunashukuru kwa kibali tulipata pale, tulipata nafasi ya kuzungumza na daktari. Daktari akatuuliza ni akina nani, akajitambulisha pale, ni marafiki zake, mpata taarifa anaumwa, kwa tumekuja kuona namna gani tunaweza tukamsaidia na nini kuongea pale. Akasema huyu mtu hali yake sio nzuri, mtu kama hivyo, hii hali imemtokea mara kadhaa. Ni kweli ameshakaa ICU, sio kwamba ni mara yake ya kwanza, na Mungu amekuwa mwema, ametoka. Hii ni mara ya pili, lakini kwa awamu hii tumenote kitu, hali yake sio nzuri sana, sio nzuri sana. Na tukauliza, najua mambo wagonjwa, hali ya mgonjwa ni siri ya daktari. Tuliuliza shida ni nini zaidi? Akasema maradhi tu, lakini kikubwa zaidi huyu mtu anasumbuliwa na anakosa pumzi. Na kutokana na matatizo aliyopata, kwa tulikuwa yuko kwenye treatment ya kumsaidia ili aweze kukaa sawa, lakini sasa matatizo ni mengi. Huyu mtu amekuwa na pressure iko juu sana, lakini zaidi amekuwa na kisukari, na ni mtu ambaye nimekuwa tukijaribu sana kuzungumza naye ili akae sawa. Mtu ambaye yani mara nyingi sana yani yeye anakuwa ni mtu ambaye ana mawazo sana. Sasa Na maradhi alafu ukawa ni mtu ambaye pia muda mwingi unajiuliza maswali, why, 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 why na maradhi haya, why naendelea kuumwa, why siponi. Unaona, unakuta tatizo linazidi kuwa kubwa. Lakini yote juu ya yote, tuko hapa tunahakikisha kwamba tunampigania. Lakini nafasi ya kupata kumuona, mimi naweza nikawaruhusu kwa special kabisa, lakini sidhani kama mnaweza mkazungumza chochote kama ulivyoniomba, haina shida. Aroni anasema nayakumbuka haya majira kwenye maisha yangu, nayakumbuka. Aroni anasema nimepata nafasi, nimeingizwa pale ICU. Najua hapo kuna utulivu sana. Nilimuona waga, nikikumbuka hapo ninajisikia hatia ndani ya moyo wangu, ninajifili hatia ambayo nashindwa kuieleza, nikaieleza ukaelewa, lakini moyo kama mimi mwanadamu wa kawaida ambayo nimeumbwa na Mungu nilifili hatia. Aroni anasema nilijisikia hatia ambayo yani siwezi kuieleza. Huyu dada yani nimemkuta pale amelala, ameisha kabisa. Yani ile kwenye picha ile alikuwa na afya. Kichwa, unajua kichwa unakiona hivi kichwa, si una kichwa chako unakiona kikubwa, unaona yani kimejaa nyama. Ninataka nikwambie kakichwa kalikuwa ni kanyunyu, yani kadogo kakichwa, kakichwa kadogo, kauso kadogo. Aroni anasema ndio huyu madam namuona hapa kitandani. Nilisikia uchungu sana. Aroni anasema nilisikia uchungu kwenye maisha yangu. Ni kweli nimepita hapa kwenye changamoto, lakini nilisikia uchungu sana. Nakumbuka nilipiga magoti nikasema, "Ee Mungu wangu nisamee." Nikamtaja jina la huyu madam nikamwambia nisamee. Nisamee. Daktari alikuja kunitoa akaniambia, huyu mtu mwache apumzike kwanza. Ulishawahi kutamani siku zirudi nyuma upate nafasi utengeneze na mtu, lakini unaona kabisa yani unachokizungumza hakisikii na hawezi kujibu chochote, lakini kuna nafasi ulishawahi kupata muda ukazungumza naye na hukuwahi kutengeneza naye, lakini sasa hivi yuko katika hali ya mahututi, unatamani aamke aseme, umwambie ndugu yangu nisamee. Hata akipumzika au ameshatangaza msamaha. Yani pesa hizi ni nini sasa? Yani vile ambavyo nimetapeli, nimevimiliki, ni nini sasa? Aroni anasema nililia. Manake mule niliingia peke yangu, hatukuingia wawili. Anko akaniambia nini? Nikamwambia nasikia uchungu. Nimemuona ningemtaja jina lake. Mungu wangu. Aroni anasema yani hayakupita hata masaa matatu yule madam alifariki. Aroni anasema tunajiuliza alikuwa ameshafariki kati mimi naingia au alikuwa bado, lakini baada kama masaa matatu akatangaza kwamba huyu mtu hatunaye tena. Hatukuamini. Aroni anasema basi pale, kwa sababu kuna ndugu walikuwepo wako wanamuuguza na nini na nini, ndo pale msiba. Kwa sisi tukawa tumekuja na ndo msiba. Msiba, msiba. Nataka nikwambie, ukiwa na kisasi na mtu, yani mkiwa mna migogoro na mtu, tena migogoro ile top ya kununiana hata ikapita miaka 7 8, nakwambia kuna kitu ambacho unajua ulimfanyia kinampitisha kwenye hiyo mazingira, alafu akaja akapoteza maisha. My dear friend, my dear friend, kuna mtu ananielewa, kuna hatia unatembea nayo inaanza kukula, inaanza kukutesa.
Yule mtu ambaye alitupokea nilimuuliza huyu alikuwa ana shida, shida yake ni nini zaidi? Akaniambia, nikwambie ukweli, huyu aligoma kunywa dawa. Moyo wangu kalia pa. Aligoma kunywa dawa. Yani ndio tatizo. Alafu sasa kugoma kunywa dawa, alafu ni mtu alikuwa na huzuni kila muda, yani anasema sikudeserve kupata hii adhabu. Hiyo ndio sentensi yake mpaka dakika za mwisho. Na yeye kwenye maisha yake amekuwa akisema hajawahi kumtendea mtu ubaya. Kwenye maisha yake mara zote amekuwa anakutana na watu ambao wanakuja na kumuumiza, ila haya maumivu ya safari hakustahili kuyapata. Nakumbuka bro akasema alikataa kunywa dawa. Dawa za nini? Akasema na wewe uelewi, si alikutwa na maambukizi? Alipokutwa na maambukizi alikataa kunywa. Kwa hiyo amekataa kunywa dawa mpaka dakika za mwisho, alikataa kunywa dawa. Vuta picha, wewe umewahi kumfanyia mtu ukamtengenezea michongo, ukamuunganishia na mwanamke, ukamuunganishia na mwanaume, alafu yule mwanaume au yule mwanamke mgonjwa. Si unanielewa unavyojisikia? Aroni anasema yani sikutaka hata kuendelea kusikia kile ananiambia huyu mtu. Nilienda pembeni. Bro akaja akaniambia hata mimi sijajisikia vizuri. Sijajisikia vizuri. Aaron anatueleza haya katika safari yake ya maisha, anasema nimeyapitia haya. Nimeyapitia. Tulishiriki kwenye msiba. Maneno ambayo mimi nilizidi kuyasikia ndio yalizidi kurarua rarua moyo wangu. Yaani moyo wangu ukazidi kupondeka. Wanasema vitu ambavyo huyu madam pia inaonekana hakuwa mwazi sana kwangu. Huyu madam alizaa na mwanaume ambaye sio wa asili ya Kitanzania watoto. Lakini mapito aliyopitia inaonekana yeye hakuwa amepata access ya hao watoto. Yaani kama ni mtu ambaye alinyang'anywa watoto kwa sehemu kubwa, yule mwanaume alikuwa amewahold. Kwa hiyo yeye akaa na maisha mazuri tu, lakini yule mwanaume akawa kama amemnyang'anya watoto. Kwa hiyo yeye alikuwa na shauku ya kubuild tena familia, yani ina maana kupambania kuwa na familia, kitu ambacho mpaka amefariki hakufanikiwa. Kwa miongoni mwa watu ambao walikutana nao akitamani aishi nao kwenye maisha ya furaha, ndo na mimi ni miongoni mwao. Sijajua kwa habari ya huko nyuma au wengine waliokutana nao ilikuwaje, lakini kwa habari ya mimi ndo niliyomtendea mtu huyu ambaye alikuwa ana upweke. Yes. Ndugu yetu anaitwa Aaron akitujuza haya katika safari yake ya maisha. Aaron anasema haya ni mimi Aaron, nimepita. Nilikuwa katika kipindi kigumu sana. Maskini. Maskini. Hili ndilo neno ambalo lilibaki nikilizungumza. Bro, tulisababisha kumwingiza katika vishawishi vya tapeli. Huyu mwanamke hayuko tena. Aaron anasema mpaka pale wakazikwa na nini, tulishiriki na sisi namna kama nyingine katika kuhakikisha kitu kiko sawa kwa kutoa fedha na nini. Nilipata nafasi ya kuzungumza na daktari. Daktari alinieleza huyu ni mtu ambaye mpaka dakika za mwisho anaondoka, ni mtu ambaye alikuwa na uchungu sana. Nilipata nafasi ya kuzungumza naye sana. Huyu daktari ananiambia kutabasamu, lakini machozi yake. Nimekuwa nikimwambia kuna jambo gani ambalo limewahi kutokea. Nimwambia samehe, samehe watu waliokukosea ili upone.
Samehe watu waliokuumiza. Ni kweli kabisa, pengine maisha yako ulioishi hukudeserve kupata ugonjwa. Jisamehe mwenyewe pia, jisamehe kwa sababu unajihukumu kwamba hukustahili kupata maradhi, hukustahili. Na alikuwa anasisitiza sikustahili mimi, sikustahili. Najua natafuta mtu nisikie sentensi zake alikuwa anasema nini. Huyu daktari inaonekana ndo alikuwa anazungumza naye mambo mengi, kwamba ndo alikuwa anaweza akamuuliza unajisikiaje na nini na nini, yani amekuwa akiwa ameguswa naye kwa amekuwa akifuatilia afya yake, lakini anasema anakunywa dawa, kumbe hizo dawa alikuwa anatupa hanywe. Anasema mpaka mwisho wa siku stress alizokuwa nazo, alikuwa na pressure na kisukari, matatizo yanakuwa mengi, na sasa na kinga na yenyewe inazidi, na maana inazidi kushuka kwa haraka sana, kwa sababu mtu ana maambukizi lakini ana pressure, ana sukari. Unaona, hayo ni magonjwa ambayo ni makubwa, akimpata mtu mmoja na ukawa hauko imara, kula hali vizuri, muda mwingi ana msongo wa mawazo, na ndio maana imekuwa ni ngumu kwake sana kusurvive. Fika kipindi sasa, dakika za mwisho fungus imeshaenea. Na wakati kuna watu wanapata maambukizi, wanachukua hatua, wanatibu haya magonjwa mengine, pressure inakaa sawa, sukari inakaa nomo, wanaendelea kunywa dawa, wanaamka, wanaendelea. Lakini yeye pale ilifika mahali sasa, yani imeshuka kabisa, na kwa sababu hakuwa na utayari wa kutaka, yani kama ni mtu aliyejikatia tamaa, akiona bora kufa kuliko kuishi. Nilimwambia ni nini zaidi pia alikuwa anaeleza kuhusiana na maumivu ambayo anapitia. Akasema unajua, siku moja ananiambia kitu kigumu sana, na nilimuuliza are you sure kwa hiki unachokisema? Akasema aliwahi kuwa na mahusiano na mwanaume, yani aliwahi kuwa na mahusiano na mwanaume. Akasema lakini huyo mwanaume kumbe hakuwa mzuri, yeye alimzunguka akamtafuta mwanaume mwingine, huyo mwanaume ili amuapproach awe naye. Kwa hiyo yeye pasipo kujua, na alikuwa na msongo wa mawazo na vitu vingi vinasumbua kichwa chake, yule mwanaume akajikuta ameshiriki naye mahusiano, na anasema hakuwa anajua nini kilichotokea, kwa sababu ni mtu alikuwa anaheshimiana naye, akajikuta ameshiriki naye mahusiano. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho alikuwa anasema kilimuuma sana, kwa sababu mtu aliyempenda ndiye aliyemuingiza kwenye huo uharibifu. Yaani sio, unanielewa? Aroni anasema nilipozidi kuyasikia hayo moyo wangu ulijeruhika sana, lakini hatuwezi kubadilisha chochote. Tuliondoka na anko tukiwa tumepoa, yani tumepoa, sababu sisi pia ndo tulisema, tuliwapa taarifa wale tu msiba ulipotokea, bwana, tumekuja tumekutana na hiki, wewe haiwezekani. Watu ndio kupeana taarifa, jamani, madam yule amefariki, aliyekuwa anajipenda, anafanya shughuli zake, ana mali zake, jamani, ana gari, ana nini, ana nini, ana biashara zake, mtu wa kusafiri. Nakumbuka siku zile alikuwa amekuja kwenye gereji yetu, amependeza, amenawiri, ana gari yake kubwa, anasema na wai meeting muhimu sana, nasafiri. Tukakutana mwanzo hapo, mimi nikiwa niko nafanya kazi kwenye gereji ya brother wangu kama msaidizi wake, akiwa na amani na furaha. Kasikia hatia sana, nikasikia hatia. Aroni anasema nimerudi mjini, nasimama kusema mfanyie mtu ubaya ukiamini kwamba ubaya unaenda na upepo, utaenda na upepo kweli, ila utarudi, utarudia kaskazini, kusini, magharibi, huwezi ukajua. Aroni anasema yani yule mwanamke alipolala hakuna picha sijaiona kwenye maisha yangu mimi Aroni. Aroni anasema mimi na biashara unajua ya vifaa vya magari, nina gereji pia. Aroni anasema yani ni kama ofisi zangu zilizungushiwa wigo, yani ni kama zilizungushiwa ukuta, yani watu wakipita hazionekani. Hiki ni kitu kimenitesa, kimenisumbua kuliko navyoweza kueleza. Kuna mtu anaweza kanielewa hapa. Una gereji na una wateja wako wale ambao unajua watakuja kufanya service, sio kuna marafiki zako, sio kuna kampuni fulani service lazima wafanye kwako. Kila kitu kilianza kuchange.
Sasa hivi bwana tutastop ile deal ile, tutastop. Wafanyakazi wanakuja kufanya service hizi. Kuna watu wanaelewa kitu nasema. Watu wanafanyaga service kwenye gereji fulani. Yaani hapo ndo mnafanyaga. Watu wakaanza, jamani, na marafiki zangu, ninataka nikwambie hiki kitu nimekiona kwenye maisha yangu na kitolea mfano, ni kama uzio umewekwa kwenye ofisi zangu. Hakuna mtu anayesogea. Hiki ni kitu ambacho hata bro wangu alisema hiki kitu ni cha ajabu sana. Nataka nikwambie, nilikuwa nimenunua maeneo. Niliamua kwa mfano hii biashara ya gereji niihamishe. Labda hapa sio pazuri kutokana pia na kuhangaika hangaika huko na huko. Nikahamisha ile gereji. Nilipohamishia, yani kule ndio kukawa kubaya kuliko mwanzo. Na tunajua wafanya biashara, biashara tunaendesha kwa mikopo. Yani unakuwa na unakopa, unakuwa unakopa. Arone anasema nilianza kuuza maeneo ambayo nilinunua, uza maeneo, uza maeneo, uza maeneo. Nataka nikwambie yule mama alipolala, kila kitu ambacho nilikuwa nacho kilikuwa kinamuhusisha huyu mama kiliblock. Yani kilikuwa kiko blocked. Tunasema ni kublock kilikuwa kimefungwa. Yani kimefungwa. Tulihangaika tunavyoweza, lakini kila kitu kilikuwa kimefungwa. Arone anasema nilipoona mambo yamefika, yani kuna muda mambo yanafika yanakuwa ni meusi. Arone anasema nilimwambia bro, naomba nipeleke kule kwenye ile kaburi la yule mama. Nilienda mpaka kwenye ile kaburi la yule madam kule. Nilienda, niligaragara, nililia. Kuna mtu anaweza akaa ananielewa hapa. Kuna vitu ulishawahi kumfanyia mtu, mtu ameshatangulia mbele ya haki, unaona vinakukula sasa hivi wewe, na mtu amekwisha kulala. Nilienda, niligaragara, nikasema naomba unisamehe. Nikitaja jina lake, naomba unisamehe. Nilifanya kwa ujinga, naomba unisamehe. Nisamehe mimi, nisamehe mimi. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Arone. Arone anasema mimi napenda sana kuzungumza maisha yangu kwa sababu najua kuna vitu tunavifanya kwenye maisha tukiamini ni vya kawaida. Mbona fulani alifanya? Kwani nini bwana? Aende zake bwana. Unakaa kwenye mahusiano na mtu miaka 8, labda unamzalisha hata mtoto, baadaye unasema huyu sio type yangu, unamwacha. Na sio kwamba yeye ndio amesababisha, wewe umetafuta sababu, umemwacha, unaenda kuoa mwanamke mwingine ambao ndio unajua ndio klasi yako. Aliwekeza akili, mawazo, moyo wake, hisia zake, pengine hata alikusupport kwenye elimu yako, lakini sasa hivi sio type yangu. Wewe unaendelea na furaha yako, lakini hujui yule mtu majeraha umemwachia makubwa kiwango gani. Je, ataweza kustahimili? Atayastahimili yale maumivu? Wengine wanashindwa kuyastahimili yale maumivu, wanashindwa. Ni kama huyu madam hakuweza kustahimili yale maumivu. Wengi wamepita wamemuumiza, lakini inaonekana kiwango ambacho mimi nilimuumiza kilikuwa ni kikubwa, kwa sababu sio eneo tu la mapenzi, lakini nilimwacha na madeni. Kuna mtu yote ulishawahi kumfanyia ubaya wa aina hii? Alikwambiaje? Alikwambiaje? Alikwambia ninamwachia Mungu, Mungu ndo atanilipia. Mwingine akakwambia tutagawana magereza. Mwingine akakwambiaje? Arone anasema huyu madam aliniambia basi basi mimi namwachia Mungu, namwachia Mungu. Yaani najiuliza alienda kuniroga, alienda kufanyaje? Ninafuatilia ni nani anaweza akanipa, yani akanipa, akanieleza, madam aliyekuwa naye karibu anieleze alikuwa anaenda kuloga, kwa sababu mimi nikwambie tumehangaika na anko, tumehangaika na anko, tumehangaika na anko kwa Waganga na waganga. Na nikwambia, ukiona matatizo ukijiinvolve na waganga unazidi kutoa hela, wakati huku vitu vinaharibika na unazidi kutoa hela. Utaambiwa hiki, utaambiwa lete hiki, utaambiwa lete hiki, lete hiki. Wewe kila siku ni mtu wa waganga waganga, wakati huku pia mambo yanazidi kuvurugika. Kila mahali ninapozunguka, kila mahali ninapozunguka, ninaambiwa tunaona ukungu mbele yako. Kila mahali ninapozunguka, tunaona una ukungu mbele yako. Aaron anasema naikumbuka siku hii hapa kaburini, naikumbuka sana. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa, rafiki anaitwa Aaron, ameshare pamoja nasi safari hii ya maisha. Sasa nimekimbizana na dakika zangu, kuna kipengele kidogo tu ambacho kimesalia. Naomba tukamilishe siku ya Jumatatu kwa dakika kidogo. Nikisema nipeleke pa, kuna mtu ataniambia ndoo zako Vero, unaona sasa ulivyomaliza. Nataka nikwambie kila kitu ambacho hiki ndicho kimebeba kusudi la ndugu yetu anaitwa Aaron kushare na sisi katika safari yake ya maisha. Ndiyo, Aaron anasema haya, mimi nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Nimetembea na hivi vitu ndani ya moyo wangu. Natamani niseme. Nasema kwa sababu kuna mtu sasa hivi ndo anaishi hivyo. Yaani kuna mtu sasa hivi yuko amepanga kumuumiza mtu. Yaani sasa hivi ana mpango wa kumuumiza mtu. Kuna mwingine sasa hivi tunazungumza, pengine umejengewa mpaka nyumba. Inawezekana wewe ni mwanaume. Kuna mwanamke kaja kwenye maisha yako amekupenda. Ameona unaishi maisha ya hivi na yeye ana kipato kizuri, anaona kwa nini simsupport mwenzangu ajenge nyumba yake, lakini wewe unampromise kumuoa kwa mapenzi yake ya dhati. Mungu kambariki kiuchumi, anasema kwa nini simbariki mpenzi wangu? Ana nyumba anajenga, kwa nini sisaidie kumalizia? Nyumba imemaliziwa, amefika humo ndani, amehakikisha kila kitu kiko sawa. Moyoni mwako unajua kabisa sijawahi kumpenda huyu mwanamke, sina furaha naye hata kidogo, lakini humwelezi, lakini unangoja muda ufike ili umwache. Na sasa hivi unajiuliza ninamwacha vipi? Unaanza kutafuta sababu, kuchelewa kurudi kila siku, lakini unamkuta haondoki, yuko bado, anazidi kusema mimi ninakupenda, nitakuvumilia, lakini unasema lazima aondoke kwenye maisha yangu, ndogo kwenye mchakato. Nyumba umeshapata, umefunguliwa ofisi, umefanyiwa maendeleo, umebadilishiwa maisha. Sasa hivi wewe humtaki tena. Aaron anasema nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Najua inawezekana ikawa mimi na bahati mbaya, labda mwenzangu uliyafanya hayo na still umeendelea kuwa okay. Lakini kwa sababu uko hai, pengine haya nayazungumza mimi, malipo yanawezekana yakawa yako mbele yako. Unaweza ukawa unajiuliza pengine kuna mapito mawili matatu, kwa nini napita hivi? Kwa nini napita hivi? Kumbuka. Kumbuka mambo ya nyuma yanaweza kukusaidia namna ya kuweza kutoka hapo ulipo. Ndio. Basi nikushukuru sana msikilizaji kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza, na niseme very sorry, Jumatatu tutakamilisha, nitarajia tukamilishe, ila nikaona tukikamilisha takupeleka faster sana. Basi Jumatatu tukamilishe hili la ndugu yetu anaitwa Aaron. Kumbuka huu ni mkasa wetu wa kwanza wa mwaka 2025. Hapa tunajifunza kuhusu maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi.